Nataka tuzungumzie hili tukio la Bwana Hamisi ndo ambalo hivi sasa watu wengi wanalizungumzia kwenye mitandao ya kijamii.
Nimeifuatilia Mr. Rami, nimeifuatilia vizuri, lakini kwa undani wake na kwa mapana yake pia. Lakini nitajaribu kugusia kwa kiasi kidogo sana kwamba Bwana Hamisi ni kweli kabisa kwamba amehukumiwa kifungo kwa maana ya kunyongwa, amehukumiwa kunyongwa hadi kufa.
Sahihi. Okay.
Sasa huyu Bwana Hamisi kwa namna ambavyo kesi ilikuwa inaendeshwa ni kwamba alihusika kwenye mauaji au kwenye kumuua mke wake ambaye alikuwa akiishi naye.
Bila kukusudia.
Sasa huko kukusudia, naomba niiweke sawa kwamba inavyosadikika ni kwamba wamekuwa na huo ugomvi endelevu kwa muda mrefu, na mpaka siku hiyo unamkuta umauti huyo mwanamke ni kwamba alipoona mme wake zile tabia za kurudi usiku zinaendelea saa 8, saa 10, saa 9 au asubuhi, alafu amepiga yale masanga kwa maana ya kwamba amelewa.
Si. Masanga.
Sasa alikuwa akijaribu kujitahidi kumshepu, kumrekebisha, lakini kwa kuwa hawa watu wawili wote hawajazaliwa kwenye familia moja, kwa hiyo tabia iliwafanya watofautiane.
Sahihi. Tofauti.
Ikafikia mahali kwamba huyu mwanamke naye sasa akaamua, kwa kuwa nimeshindwa kutibu hili tatizo, nimechoka kutibu hili tatizo, kwa hiyo cha kufanya sahihi ambacho natakiwa nikifanye na mimi ni kuanza kutoka na mimi, yeye akienda huku na mimi naenda huku.
Nimechoka. Okay.
Kwa hiyo na yeye kama anapiga masanga, kama anafanyaje huko, sasa sisi hatuwezi kujua. Sasa inavyosadikika ni kwamba baada ya siku hiyo kurudi nyumbani, alirudi kwanza amechelewa na akamkuta yule bwana nani, Bwana Hamisi. Bwana Hamisi kwamba yeye tayari yuko wapi? Yuko nyumbani, kagonga, kamfungulia, wanavyodai kwenye kibaraza pale. Anamhoji kwamba bwana, hii inakuwaje? Anasema bwana, basi na wewe kama unaweza kwenda, nenda tu na wewe ukatafute kwenye shughuli zako ukatafute.
Kwenye shughuli zako.
Kwa hiyo nadhani katika kujibishana hapo, kwa mujibu wa mitandaoni, namna ambavyo tumeona ni kwamba jamaa sasa akaamua kurusha ngumi, kumrushia mwanamke ngumi, si kofi. Sasa katika aidha alikwepa ama haikuwa bahati ya lile kofi au ngumi kumfikia, akawa ameanguka chini.
Kumfikia.
Alivyoanguka chini ndo kuvuja damu, kuvuja damu mpaka umauti ukamkuta.
Okay. Kumkuta.
Pengine sasa huyu Bwana Hamisi naye akawa amechanganyikiwa, umeua, pengine hukutarajia kwamba utaua.
Pale sasa inakuwa sio akili zako.
Akili zinabadilika, maana yake unakuwa hauko tena kuwaza ki-intellectual, hauwazi hivyo, maana yake unawaza hisia ndo zinakutawala.